Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wangu. Karibu kwenye kipindi chetu. Tutakuwa na mambo machache ya kuendelea kujifunza, maana neno la Mungu kila siku ni jipya. Kuna vitu vipya ambavyo kila siku Roho Mtakatifu anatamani tuvijue na tuendelee kujifunza na kukua kiroho. Tutakuwa na neno letu litatoka kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni swali ambalo tunaulizwa mimi na wewe, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani aliyesadiki hii habari? Habari gani ambayo wewe unaisadiki? Kuna habari nyingi zinasikika kwenye masikio ya kwetu kila siku, lakini habari ya nani ambayo unayoisadiki? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11, wakati Mungu anaenda kutembea kwenye bustani ya Edeni ili akutane na Adam na Hawa kama ilivyokuwa desturi yake, wakati amefika kula anawatafuta, hawaoni, anauliza Adam uko wapi? Anasema niko huku nimejificha. Kwa nini umejificha? Anasema kwa sababu niko uchi. Swali alilomuuliza Mungu ni nani amekwambia kwamba wewe u uchi? Nani amekwambia kwamba uko uchi? Ina maana Mungu alikuwa anatafuta ni habari ya nani uliyoisadiki. Kama umeacha habari ya kwangu, umesadiki habari ya nani? Mpendwa mtazamaji wangu, habari ya nani unayoisadiki? Unasadiki habari unayoisikia nje au unasadiki habari ya neno la Mungu? Kile unachokisikia kutoka kwenye ujumbe wa Mungu ndicho unachokisadiki. Umefunuliwa nini juu ya neno la Mungu linapohubiriwa? Ni kitu gani ambacho umekipata kilichokujia kwako? Ni ufunuo upi ambao umeupata? Au uliposikia neno likabaki tu kama lilivyo? Ndio maana nasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mungu anatamani tusadiki kile anachotuambia. Kitendo cha kusadiki kile ambacho tunachoambiwa na kile tunachofundishwa ndicho kinachotusaidia sisi kupata muujiza, ndicho kinachotusaidia sisi kuvuka mahali tulipo. Lakini tunabaki mahali tulipo kwenye mikwamo, kwenye mambo magumu. Kwa sababu gani? Hatusadiki habari zake ambazo anatuambia, hatusadiki yale maneno yake. Aliwaambia msile huu mti, tunda hili msile wakala. Au ina maana hawakusadiki habari zake, wakasadiki habari za shetani. Waliposadiki habari za shetani mambo yakabadilika. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha aliposema kwenye kitabu cha Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Mungu anataka tutii kile anachotuambia, tukisadiki kile ambacho anatuelekeza yeye, tusitii kitu cha mtu mwingine. Usikubali maagizo ya mtu mwingine, usifuate maagizo ya mtu mwingine nje ya maagizo yake Kristo, ndipo utakapoweza kupata kile unachokihitaji. Sawa sana kitabu cha Luka sura ya 5, wakati kina Simoni wanavua samaki wanasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini anawaambia tweka mpaka kilindini. Waliposadiki yale maneno wakasema kwa neno lako tutashusha nyavu, na waliposhusha nyavu wakapata samaki wengi mpaka wakawagawia na wengine wakaita na jamaa zao waweze kuwasaidia. Kwa hiyo unaposadiki kile kilicho cha Mungu, unapokikubali kile cha Mungu, unapofunuliwa kitu kwenye jambo la Mungu, kitii hicho, usitii kingine kinyume na maagizo ya Mungu. Anasema nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ukisadiki kile ambacho Mungu anakuagiza, ukilipokea lile neno unalolipokea, unalolisikia masikioni mwako, mafunuo unaopata kutoka kwenye neno la Mungu ndio uliobeba ushindi wako, ndio uliobeba baraka zako, ndio uliobeba kuinuliwa kwako, ndio uliobeba afya yako, ndio uliobeba maongezeko yako. Sadiki habari za Mungu, sadiki habari za mtu mwingine, kama ambavyo walifanya kina Adamu, wakasadiki wakakubaliana na maelekezo ya shetani baada ya kusimama na maagizo ya Mungu. Wakikwambia ugonjwa huu hauponi, waambie neno la Mungu linaniambia hakuna ugonjwa usiopona, maana anasema ananisamee maovu yangu yote.